Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia katika taarifa yetu ya habari, China imetahadharisha Marekani kuwa italipa gharama kwa spika wa bunge Nancy Pelosi kuzuru Taiwan. Na baada ya tangazo la kuuawa kwa kiongozi wa Al-Qaeda, wachambuzi wanasemaje?
Kiujumla ni kwamba kitisho ambacho Al-Qaida ilikuwa nacho au kilikuwa kikitoa katika miaka nyuma hakionekani kuwa na nguvu sana hivi sasa.
Utasikia pia hatua ya ushirikiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na Zambia.
Tumekubaliana na ndugu yangu Hichilema kwamba turudishe ule udugu kama tulivyoachwa na wazazi wetu.
Rais wa Zambia yupo nchini Tanzania kwa ziara ya siku mbili. Moja kwa moja msikilizaji, China imeitahadharisha Marekani kuwa italipa gharama kwa spika wa bunge Nancy Pelosi kuzuru Taiwan wakati wa safari yake ya Asia. Kauli hiyo imetolewa leo huku mvutano kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu ukiendelea kuongezeka. Wakati huo huo, Urusi imesema imefungamana na China na kuita matarajio ya ziara ya Pelosi kuwa ni uchokozi mtupu. Zaidi na hebu tusikilize zaidi.
Matarajio ya Pelosi kwenda Taipei, ambayo itakuwa ziara ya hadhi ya juu zaidi ya afisa aliyechaguliwa wa Marekani katika miaka 25, imesababisha tahadhari kali kutoka Beijing ambayo imeliweka eneo hilo katika hali ya utata. Pelosi mwenye umri wa miaka 82 bado hajathibitisha rasmi kama Taiwan ni sehemu ya ziara yake inayoendelea Asia, lakini vyombo vya habari vya Marekani na Taiwan vimeripoti kuwa itafanyika. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China, Huang Yunqing, amesema katika mkutano wa kawaida na waandishi habari kwamba upande wa Marekani utabeba dhamana na kulipa gharama ya kudhoofisha maslahi ya usalama ya China.
美台勾连挑衅在先，中方挑衅在后。
Marekani na Taiwan zimeshirikiana kufanya chokochoko kwanza, na China imelazimika tu kujilinda mbele ya tabia mbaya ya Marekani ya kudharau malalamiko ya mara kwa mara na makubwa ya China.
面对美方罔顾中方 反复严正交涉、日益高昂，中方采 取任何反 制措施，反复 严正交涉，中方采 取 任何反制措 施都将是正当的 和必要的。
Hatua zozote zinazochukuliwa na China zitafahamika kuwa za haki na lazima. Pia ni haki ya mataifa yote huru.
这也是任何一个独立主权国家应有的权利。
China inaichukulia Taiwan inayojitawala na ya kidemokrasia kuwa eneo lake na imeapa siku moja kukitetea kisiwa hicho kwa nguvu ikibidi. Kwenye mazungumzo ya simu na rais wa Marekani Joe Biden wiki iliyopita, rais wa China Xi Jinping alionya Marekani dhidi ya kile alichokiita kucheza na moto juu ya Taiwan. Wakati huo huo, Urusi imesema imefungamana pamoja na China, ikiita matarajio ya ziara ya Pelosi kuwa uchokozi mtupu. China imekataa kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na imeshutumiwa kwa kutoa hifadhi ya kidiplomasia kwa ikulu ya Kremlin kwa kukeuka vikwazo vya nchi za Magharibi. Leo Jumanne, ofisi ya rais wa Taiwan ilisema tovuti yake ilivamiwa kwa muda wa dakika 20 kufuatia shambulio la mtandaoni. Haikuwa wazi kwa nini, lakini ofisi ilisema itachunguza kile ilichoelezea kuwa ni jaribio kutoka nje. Watu milioni 23 wa kisiwa hicho wameishi kwa muda mrefu na uwezekano wa uvamizi, lakini tishio hilo limeongezeka chini ya Xi Jinping, kiongozi wa China mwenye uthubutu zaidi.
Ni Salehe Mwanamilongo. Kufuatia tangazo la Rais Joe Biden wa Marekani la kuuawa kwa kiongozi wa kundi la Al-Qaida Ayman al-Zawahiri kwa mashambulizi ya ndege zinazorushwa bila rubani huko mjini Kabul, Afghanistan, ikiwa ni miaka 11 tangu kiongozi mwingine wa kundi hilo Osama bin Laden auawe. Nimezungumza na mjuzi katika siasa za eneo la Mashariki ya Kati Abdul Fatah Musa akiwa mjini Tehran, Iran. Na kwanza nilihoji ulimwengu una taswira gani kufuatia kifo cha Al-Zawahiri?
Mauaji haya ya Ayman al-Zawahiri yanaweza pengine yakawakumbusha tena kumbukumbu za matukio ya Septemba 11, 2001 yaliyotokea Marekani, ambayo moja kwa moja yalihusishwa na kundi la Al-Qaida na ndiyo kwa kiwango kikubwa yaliyochangia Marekani kuchukua hatua ya kuishambulia na kuikalia kijeshi Afghanistan kwa muda wa karibu miongo miwili na hatimaye pia baadaye kuivamia Iraq nayo pia kwa muda wa miaka kadhaa. Kwa upande mwingine, zinaendelea kujenga shaka kwa upande mwingine kuhusiana na kwamba ni kwa kiwango gani suala hili linaweza kuwa na athari nzuri kimataifa katika vita vya kupambana na ugaidi kuliko kuwa ni suala pengine la kutumiwa zaidi na viongozi wa serikali ya Marekani kwa maslahi yao binafsi ya kisiasa.
Inatosha mtu kusema kwamba huu ni ushindi tosha dhidi ya vita ya ugaidi?
Hilo ndo jambo ambalo linanipa mashaka kusema kwamba huu ni ushindi kwa vita dhidi ya ugaidi, kwa sababu mtu anapata wasiwasi kuona kwamba huenda suala kama hili limetumiwa zaidi na serikali ya sasa ya Marekani, labda kwa kutaka kujaribu kwa kiwango fulani kuisafisha nafasi au kuipa nguvu nafasi ya rais wa Marekani Joe Biden katika kipindi hiki ambapo yeye mwenyewe binafsi umaarufu wake ndani ya Marekani umeporomoka na amekuwa anakabiliwa na ukosoaji na lawama nyingi kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiuchumi hasa ndani ya Marekani na vile vile kuhusiana na masuala ya kimataifa hasa baada ya safari yake ya karibuni katika eneo la Mashariki ya Kati ambayo imekosolewa sana.
Kutakuwa na matokeo gani baada ya kifo hiki, kwamba Al-Qaida sasa ndio inaelekea shimoni?
Kiujumla ni kwamba ile nafasi au ile kitisho ambacho Al-Qaida ilikuwa nacho au kilikuwa kikitoa katika miaka nyuma hakionekani kuwa na nguvu sana hivi sasa. Tusisahau kwamba kwa miaka kadhaa sasa kundi ambalo limekuwa likihusishwa kuwa na nguvu katika masuala ya hujuma za kigaidi ni kundi la Daesh au ISIS.
Katika siku za mwisho Al-Zawahiri hakusikika. Alikuwa na wajibu gani katika kundi hili?
Alikuwa na nafasi zaidi ile wanaita wenyewe kwamba labda ni kiongozi wa kiroho wa kundi la Al-Qaida, lakini kama ambavyo Osama bin Laden mwenyewe inajulikana kwamba baada ya kipindi kirefu cha kuandamwa na vikosi vya intelijensia vya Marekani na Magharibi, katika miaka ya mwisho ya uongozi wake alikuwa hana nafasi tena ya kuongoza harakati zozote labda za kupanga hujuma na mashambulio katika maeneo yote duniani. Kwa hivyo naweza kusema kwamba hata yeye Ayman al-Zawahiri katika kipindi hiki cha mwisho cha uhai wake ni kwamba hakuwa akionekana kwamba alikuwa na nafasi kubwa ya kuongoza au kupanga hujuma zozote ambazo zimekuwa zikifanywa na kundi la Al-Qaida au kama zimefanywa na kundi la Al-Qaida katika maeneo yote yale duniani.
Ni mjuzi huyo katika siasa za eneo la Mashariki ya Kati, Abdul Fatah Musa akiwa mjini Teheran, Iran.
DW tunavuma kwa kishindo.
Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na mgeni wake Rais Hakainde Hichilema wa Zambia wamekubaliana maeneo